Watu wengi wangependa kuziishi ndoto zao, lakini hawaishi ndoto zao. Watu wengi wanasema, natamani ningekuwa mwanasiasa, lakini huu ni mwaka wa 10 sasa hajawa mwanasiasa. Natamani ningekuwa mfanyabiashara, natamani ningeingia kwenye makampuni ya aina fulani, natamani labda ningekuwa meneja, natamani ningekuwa labda profesa chuo fulani. Watu wengi sana wana ndoto mioyoni mwao, lakini hawazitimizi zile ndoto. Naitwa James Mwang'amba hapa Success Path Network. Mimi ni mwandishi wa vitabu kama Mpenyo, Jinsi ya Kufanikiwa Kifedha Wakati Mgumu na Wakati Mzuri Kiuchumi, kitabu cha Public Speaking. Pia ni mshauri wa mafanikio kwa viongozi, wafanyabiashara na wanaofanya biashara za ujasiriamali, taarifa na maarifa au entrepreneurship, na vile vile ni mzungumzaji wa taasisi mbalimbali. Sasa leo nataka nizungumze na wewe kuhusiana na topic au mada inayoitwa ujasiri wa kuifuata ndoto yako. Jinsi ya kuwa na ujasiri wa kuifuata au kuzifuata ndoto zako. Na wito au msukumo wa kufundisha somo hili of course ulianza wakati fulani nilikuwa kwenye interview fulani na dada mmoja aliyekuwa anaendesha interview ile akaniuliza swali ambalo sikutegemea kabisa. Anaitwa Lilian Mwasha. Nafikiri watu wengi wanamfahamu, ni mtangazaji wa redio mbalimbali hapa Tanzania. Akasema, nataka nikuulize swali hili. Of course sikutegemea lile swali likuja katika namna ambayo sikuwa nimewahi kuiwaza. Akasema, wewe kuna wakati uliwahi kuwa mchungaji, alafu wakati watu wengi siku hizi wanafungua makanisa na kuwa wachungaji, wewe ukaamua kuacha na kuamua kutokuwa mchungaji wa full time. Ulipata wapi ujasiri wa kufanya vile? Nikasema, na kweli tulikuwa wengi tulikuwa tunaulizwa maswali, lakini swali hili linaonekana lilileta joto pale, kwamba inawezekana vipi kitu ambacho watu wanakifuatilia au wanakimbilia, wewe ukapata ujasiri wa kukiacha. Jibu langu lilikuwa ni hili ambalo ndio nataka nikuambie, nikushirikishe na wewe ambaye labda unapitia kwenye mazingira hayo hayo. Unajua kabisa kwamba moyoni mwako kuna kitu unatakiwa ukifuate, lakini kila siku unashindwa kukifuata. Jibu lilikuwa ni hili: inahitaji ujasiri kuzifuata ndoto zako. Inahitaji ujasiri kufuata ndoto zako. Sasa ujasiri maana yake nini? Ujasiri sio kukosekana kwa hofu. Hapana. Ujasiri ni kwamba unaogopa lakini bado unafanya. Ndio maana ujasiri. Miguu inatetemeka lakini unasimama mbele za watu. Ndio maana ujasiri. Watu wengi wanakuambia kabisa utashindwa hiki. Watu wengi wameshindwa hii biashara, wewe unaingia kuifanya. Kwa hiyo kikubwa ambacho unahitaji katika kufanikisha ndoto zako ni kuwa na ujasiri, right? Courage, kuwa courageous. Sasa tunawezaje kujenga courage? Cha kwanza, kuna vitu kadhaa ambavyo nataka nikwambie vya kusaidia kujenga ujasiri sasa wa kufuata hiyo ndoto yako. La kwanza ambalo nafikiri liko dhahiri kabisa, inatakiwa ujiulize, je, hicho kitu ambacho unataka kukifanya, je, kinatoka moyoni mwako kabisa asilimia zote 100? Je, ni kitu ambacho bila mashaka yote, yani ni kitu ambacho ni chako wewe, right? Kwa mfano, mimi nilikuwa mchungaji kwa sababu ya pressure ambayo nilikuwa nimepata kutoka kwa baadhi ya rafiki zangu walikuwa wananizunguka. Wakaniambia, bana wewe bana, jinsi unavyojua neno na una uwezo na kipawa cha kuongea mbele za watu, una upako, kwa nini usiwe mchungaji? Lakini moyoni mwangu mimi nilikuwa najua kabisa mimi sio mchungaji, mimi ni mwalimu. Kwa sababu uchungaji una involve kukaa na watu, kuweza kujua shida zao, kuwafanyia counseling na vitu kama hivyo. Lakini mimi najua moyoni mwangu mimi ni mwalimu kwa sababu ya historia yangu na nikotoka huko na mambo mengi. Lakini nikakubali pressure ya wale rafiki zangu na nikaamua kuwa mchungaji. Haikuchukua muda mrefu nikaanza kuona kabisa hapana, hiki sio kitu ambacho mimi kweli mimi kama mimi nakitaka. Kwa hiyo cha kwanza ndio hicho, na nilipopata kujua kwamba hilo sio jambo ambalo kweli nalitaka moyoni, nikawa na uwezo wa kuamua kubadilisha njia. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili, Wakati umeshajifanyia hiyo tathmini, umefanya soul searching, umejichunguza kutoka ndani, anza kutafuta taarifa za watu wengine ambao unadhani walishachukua maamuzi hayo, right? Kwa mfano, mimi nilipata faraja sana nilipojifunza kuhusu jamaa mmoja anaitwa John Maxwell. John Maxwell alikuwa ni gwiji, sio alikuwa ni gwiji mpaka leo wa uongozi duniani. Huyu bwana alianza kama mchungaji, right? Lakini baadaye alipokwenda akaona kabisa kwamba dunia nzima inamuita. Kwa hiyo akaacha na akaingia kwenye kuwa tuseme mwalimu wa dunia nzima akifundisha masuala ya uongozi. Sasa nikapata stories au taarifa nyingi za namna hiyo na zikanipa moyo kwamba aha, kwa hiyo kumbe mimi sitakuwa wa kwanza, right? Kwa hiyo sijui wewe una ndoto gani. Ukitaka kuhama nchi, labda unataka kwenda nchi nyingine kuishi, unachotakiwa ni kujua tu ni watu wangapi wengine wamewahi kuchukua maamuzi kwenye mazingira kama hayo. Unataka kubadilisha kutoka kwenye kwa mfano juzi juzi nimeshangaa kulikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa ni CEO wa taasisi fulani kubwa sana ya serikali. Alikuwa ni mzuri sana kama CEO. Na mimi nilikuwa najua, oh, huyu bwana atakwenda, ataendelea kuwa CEO, baadaye ataingia kwenye nafasi mbalimbali kwenye mashirika ya serikali. Lakini nashangaa juzi nimekutana naye ananiambia ameacha kazi. Umeacha kazi ya mshahara wa milioni 20? Akaniambia tena nilichelewa sana kuacha. Mipango yangu ilikuwa ni kuacha toka mwaka jana, lakini kutokana na baadhi ya mambo nimeamua niache mwaka huu. Kwa hiyo haijakuwa ni ajabu, hakuna miujiza, ni deliberate. Ndio neno alilosema ni deliberate. Nikasema wow. Kumbe yeye alikuwa amepanga kwamba atafanya kazi kwa miaka 15. Hiyo miaka 15 kisha atakuwa na investment zake na uwekezaji wake mbalimbali, atakuwa yuko sawa sawa ili azifuate ndoto zake. Na ndoto zake ni kuwa consultant na kusafiri nchi mbalimbali kwa ajili ya kufanya mentorship na mambo kama hayo. Kwa hiyo tafuta stories za watu wengine ambao wanataka kufanya yale ambayo wewe unahisi kusukumwa toka ndani ya moyo wako. Namba 3 na mwisho labda kwa siku ya leo, kwa muda wa ziada unaoupata, hebu anza kufanya kile kitu kwa level hata ya chini, ya pole pole, kidogo kidogo. Kwa mfano, umeamua kwamba wewe unataka sasa kwenda, unataka kuwa mchungaji kwa mfano, ambao ni opposite na mimi sasa. Umeamua kwamba bana unataka kuwa mtumishi. Maanake muda wako sasa wa ziada nenda kwenye fellowship. Wewe unakwenda kwenye sehemu mbalimbali, unaongea, unatoa neno, unafundisha, unaombea watu. Anza taratibu taratibu, chini chini kwanza. Ukijenga momentum, ukijenga ujuzi, na utakapoona sasa umeiva, ndio siku unakuja kuitangazia dunia kwamba pap, jamani, mimi ni mchungaji, mimi ni fulani na fulani. Hey, point ya msingi ni hivi, hakuna kitu ambacho ni right or wrong. Okay? Steve Jobs aliwahi kusema kwamba isikilize sauti yako ya ndani, ni hiyo sauti ndio inayojua nini kitakupa furaha duniani. Kwa hiyo jitahidi kutoa kelele zote, uwe sehemu ambayo unaweza ukaisikiliza hiyo sauti yako ya ndani, hiyo ndio itakayokuongoza. Natumaini umepata value, washirikisha na wengine kuhusiana na somo hili muhimu la jinsi ya kupata ujasiri wa kuzifuata ndoto zako. Naitwa James Mwang'amba, public speaker, mwandishi wa vitabu, kocha wa mafanikio kwa wafanyabiashara, viongozi na wajasiriamali wa taarifa au authors, speakers na coaches. Nafurahi sana, nashukuru jamaa wa Success Path Network. Tukutane next time. Namba ziko hapo chini ambazo unaweza ukapiga au email kwa ajili ya kuulizia vitabu, huduma zetu mbalimbali au hata mafunzo kwa ajili ya taasisi mbalimbali. Asante, kuwa na wakati mwema. Kwa heri.